Jehanamu kirahisi. Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa kukomaa.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa gharama. Hebu niambie, dhambi gani inafanyika duniani haina gharama?
Tunakuwa na wafungwa wengi, mamia, maelfu. Sasa hivi tuna wafungwa mpaka leo wafungwa 33,300. Nimeenda Isanga pale, pamoja na kusamehe wafungwa 265 wasinyongwe, leo nimekuta kuna wafungwa wengine 70 na ngapi? 78 wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa.
Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako. Unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi? Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna.
Na saa nyingine wanatuchezea, wanakuja wanasema watapanua na hawapanui. Hawapanui barabara.
Tafuta hela. Amen. Mnasikia vijana wa kiume? Unataka kuoa karembo kazuri, tafuta hela. Kama huna hela au wasichana wazuri utaishia kuwaita shemeji.
Jesus! Jesus.
Tatizo mimi ninaloliona, mtu anaharibu hapa halafu mnamuhamisha. Anatakiwa mtu akiharibu hapa anaharibikia na yeye hapa hapa, kama ni kufukuzwa kazi anafukuzwa hapa hapa. Kwa nini wahalifu tuwe tunawahamisha?
Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una laki moja tu ndio inakusumbua, una laki mbili eti hulali, wenzio trilioni.
Jesus! Jesus.
Yaani eti, kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000? Mnanisikia vijana? Ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe?
Jesus! Jesus.
Wanasomesha wife to be.
God have mercy upon us.
Alafu baadaye anafika chuoni, anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework.
Na wewe DC njoo hapa. Nenda kule, lazima tumalizane tu hapa hapa mengine. Aya DC nieleze, walikuja huyu mama na mifugo yake.
Mheshimiwa Rais, huyu mama namfahamu. Alikuja ofisini kwangu.
Ndio unakutana mwanaume mzima kabisa na suruali yake, waronizalisha wamenikimbia. Sasa wewe mwanaume wanakuzalisha, unaanza kuleta ushoga kanisani. Walikuzalisha wapi?
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Yaani mwanaume mzima na mke wako na watoto umekazana tu, walonizalisha wamenikimbia.
Jesus! Jesus.
Wamebadilisha miaka yao. Unakuta ni mzee kabisa, lakini yeye hati hasitaafu. Huyo naye hana utofauti sana na hewa.
Hakuna kitu wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning, ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe.
God have mercy upon us.
Maana wakati wote anawatesa. Maana amebeba redio ameuza, maana amebeba hiki ameuza, maana unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright
Jesus!
na baba.
Jesus.
Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuja awa anawapa hela mfukoni. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema na asiyefanya kazi na asile, na asipokula maana yake atakufa.
Wangapi wana wazazi wao wako hai? Hey, wote wako hai. Wanatunzwaje? Wanaishi nyumba gani? Wanalala sehemu gani? Unasema haturuhusi kuangalia kitanda cha baba, lakini huwezi kukadiria kwamba kwa miaka yote hii kagodoro katakuwa kameisha, kwa miaka yote hii mablanketi yatakuwa yameisha. Kwani ukiwapelekea blanketi jipya magodoro mapya hawatalalia?
Kila siku tunachangishana Tanzania nzima. Darasa la kwanza unasoma bure, la pili uko bure, la tatu uko bure, mpaka la saba unamaliza bure, unakwenda form 1 bure, mpaka form 4 bure, halafu unatoka na division 0. Ulitakiwa ukafungwe ili.
Mwambiege kabisa mume wako wazi, mwambie kabisa humu ndani tutavurugana, tutakosana, hatutaelewana, tutanuniana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Humu ndani kila kitu, vurugu zote zitakuwepo hapa ndani, ila kwangu divorce forget.
Tatizo mimi ninaloliona, mtu anaharibu hapa halafu mnamuhamisha. Anatakiwa mtu akiharibu hapa anaharibikia na yeye hapa hapa, kama ni kufukuzwa kazi anafukuzwa hapa hapa. Kwa nini wahalifu tuwe tunawahamisha?
Dada, simu ulionayo ulipataje? Ulipataje simu ulionayo? Aliyekupeleka saruni ni nani?
Jesus! Jesus.
Yaani kuna watu ukimwangalia kutoka viatu mpaka kichwani uzinzi mtupu. Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatulii. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki.
Kosa nyingine unasema katoto kamalaya, lakini sio kosa lake, malezi. Yaani kamekulia kwenye mazingira ya umalaya umalaya na kenyewe kakafikiri hii ndio staili ya maisha.
Amewapanga vijana hawaelewani. Yaani kila mmoja anachakalika, huyu anatunza, huyu anafanyaje. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka.
Za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby. Kwa hiyo jamaa, unafikiri ni pesa zako, kumbe yuko mwingine mwenzako. Unajua vijana hamjielewi, wengi mnaishi kwenye mitara isiyojulikana, kwenye mitara isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia, hamuelewi. Unajua hakuna kitu kibaya kama unafiki. Unafiki ni mbaya. Siku moja nilisema bora mtu awe anafanya dhambi zingine, mnaweza hata kumsaidia. Akiwa mlevi mtamuombea, maana mtamkuta melewa. Akiwa maraya mtamkuta kwenye kona na wapi. Akiwa hivi mtamuona, mtafika mahali mtakuwa mnamuombea. Lakini mnafiki ni mtu hatari. Unaweza ukara naye, ukacheka naye, mpaka wakati mwingine ukamwazima na mtaji, ukafanya naye biashara, lakini kumbe ni mtu hatari. Heshima ya bure duniani hamna. Msidanganyike. Si mmeona wanasiasa huko wanatafuta heshima, watapewa bure? Kamsikilize Raila anapotoa hotuba, msikilize Ruto, msikilize sijui nani, mpaka mate anamkauka. Raila anatega vitendawili, vitendawili ili apate kura. Kwa hiyo ujue kabisa mchumba unayempata, usifikirie wewe ndio wa kwanza kumuona. Yaani kwenye akili yako ujue huyu alipozaliwa kuna kaka aliyocheza nao, alipokwenda shule kuna watu waliocheza nao akasoma nao, alipokwenda chuo kuna watu walisoma nao, na wote walijaribu kumapproach, walijaribu kuminyaminya, kuona kama ameiva, kuona kama nani, walimgusagusa wakasema hafai na nini, mpaka wewe unasema naye. Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una 100,000 tu ndio inakusumbua, una 200,000 eti hulali, wenzio trilioni.
Jesus! Jesus.
Yaani eti, yani kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000?
Kwa ndio maana wakati mwingine watu wanakulaumu tabia ulizo nazo, lakini wengi tabia zimetokana na familia ulikolelewa. Wengine tabia ya ukatili ulionao sio ya kwako, ilipandwa na wazazi. Umekulia kwenye familia ambayo ngumi kilikuwa chakula cha jioni. Yaani matusi ilikuwa ndio misamiati ya pale nyumbani. Yaani pale nyumbani ukiwa mtoto ulikuwa unafanya maamuzi ya kuamua ngumi za wazazi ambazo hazina refari, hazina filimbi. Wanapigana ngumi hapo, wewe unaingia katikati, baba acha. Na wewe wanakupa miteke, unaenda kuangukia kule, mama acha. Alafu umekulia kwenye familia ya ngumi ngumi ngumi. Alafu na wewe unakuja kuolewa, tukutarajie uwe mtoto wa aina gani?
Wenzetu wazungu akimtafuta mwenzake akamkosa, anamtumia message, nilikutafuta, ukipata muda nitafute. Sisi hiyo kitu hatuna. Hatuna kabisa. Yaani ukipiga hajapokea. Tena nitaka kusema sana sana, ngoja niachane nayo nisije kakosa chai ya mchana. Na kwa sababu nitaka kusema wa mama, sasa hiyo niachane nayo. Wewe mwenzako umempigia simu mara mbili mara tatu hajapokea, hujui hata yuko wapi, hujui hata anafanya nini, hujui simu ameiacha wapi. Unaanza kutuma ma message, najua upokei kwa kuwa uko na maraya wako, uko sijui na nini. Kuanzia leo unikome, uniache mimi na wewe basi. Mimi.
Mabinti mnataka kuzeekea kwa wazazi wenu, sio kwamba utafuti, unatafutwa ila unanusa nusa. Niolewe na huyu huyu kwanza hana hela, huyu naye ananitafuta ana hela ila sura mbaya.